Mtazamaji wa Mpenja TV, karibu sana. Mimi ni Sostenes Ndunguru, nyuma ya kamera yuko Wilvini. Tunazungumza wakati huu tuko na mshambuliaji wa Namungo Meddie Kagere. Nataka tuzungumze naye kidogo. Atuambie maisha pale Namungo yanakwenda vipi na malengo yake yeye kama mchezaji msimu huu amejipanga vipi. Meddie, mambo vipi?
Papa nzima.
Mzima upo? Mambo yanaendaje?
Tunashukuru Mungu.
Namungo maisha yapo?
Maisha yapo.
Juisi iko wapi sasa? Juisi mbona umeiachia Meddie?
Hii ni kama recovery, haina tatizo, nitaikuta tu.
Ah, utaikuta tu. Bwana, tuambie maisha ya Namungo yanaendaje? Umecheza Simba, sasa hivi uko Namungo, maisha yanaendaje?
Maisha yanaenda kama kawaida, unajua tu ni kuzoea tu, si wachezaji muda wote tunakuwa tunatembea, unatoka hapa leo huko huko, leo kesho huko pale. Kwa hiyo si tuishazoea, ni kawaida tu. Mazingira ni yale yale kwa sababu mwisho wa siku kazi ni ile ile tunafanya, maisha yanaendelea vizuri.
Na maisha yanaenda. Umecheza Singida, umecheza Namungo, umecheza Simba pia. Kuna utofauti gani kati ya vilabu hivi vitatu, Simba, Singida na Namungo uliko sasa?
Na ukiona kazi ni ile ile, kazi ni moja, hamna tofauti. Ndio maana unajikuta si wote tupo kwenye ligi moja.
Ulikuwa na nyakati bora sana wakati uko Simba. Kuna namna huwa unakumbuka kila kipindi?
Kila mtu anakumbukaga, ndio maana kuna wakati unaweza ukarudisha nyuma, na ni kama flashback, unajikumbusha hiyo yote ulipita. Sio tu Simba, kuna timu zingine nilianzia, ni kama unajikumbusha kidogo, lakini unakumbuka ulikuwaje mpaka hadi unafika hapa, kwa sababu hiyo ndo safari unakuwa nayo kwenye maisha ya mpira.
Kama msimu huu wewe kama Meddie Kagere umejiwekea malengo gani kwenye ligi kuu ya NBC?
Kama mshambuliaji, kila mshambuliaji anakuwaga na malengo, hata kama atafanikiwa ama hatafanikiwa, lakini kila mchezaji anakuwaga na malengo. Kama mimi unajua tu malengo yangu ni kufunga magoli. Ndio malengo yangu tu. Sijui ngapi lakini ni kufunga tu magoli.
Kwa namna ambavyo umeanza msimu, unaona hiki ambacho unakilenga kinatimia?
Ukiona wa kwanza na goli ngapi?
Goli 6.
Inaweza katokea mechi moja unafunga hat-trick au nyingine unafunga tena bao 4. Ni ndo mpira huu. Usifikirie kama ule yuko kule ishafika. Unaweza ukaanza vibaya lakini mwishoni unamaliza vizuri. So maisha ya mpira ndio hivyo ilivyo. Ndio maana unajikuta tu kila timu ina washambuliaji, lakini sio tu wote wanapata chance ya kufunga mabao.
Nataka nikurudishe maisha yako ndani ya Simba kidogo, kwa sababu ni sehemu ambayo ulicheza kwa mafanikio makubwa na jina la MK14 liliimbwa sana. Ni mchezo upi au ni goli lipi ambalo umewahi kulifunga Simba unalikumbuka mpaka leo? Hata ukiwa unakaa ile goli unalikumbuka mara nyingi.
Mi mara nyingi nakumbuka goli zote kwa sababu kupata goli, yani wewe kupata muda wa kuweka goli nyavuni sio rahisi. Wasione kama mtu anafunga goli na unafikiria ni rahisi, inakuwa ngumu sana. So ndo maana yake mimi siwezi fikiria goli moja, nafikiria goli zote. Hii goli yote nikiweka nyavuni maana yake ni kama historia kwangu. Siwezi sahau.
Hivi hii unaikumbuka?
Ni kama kawaida.
Hebu iweke tena mimi.
Nikiweka hiyo maana yake mpira ushaingia nyavuni. Sasa hivi hapa hamna goli.
Huwa unamaanisha nini unavyoshangilia kwa kufunga jicho moja?
Kwangu mimi naweza sema ni kama, naweza isemaje kwenye Kiingereza, the real life of a human being is on the blind side. Yani maana yake kile unachofanya huko peke yako na watu wote wakuone ndo wewe binafsi. Lakini kile unafanya mbele ya watu kama kina tofauti na kile, ujue tu kama kuna tofauti mbili. Kwa sababu unaweza ukaliona hili jicho halijafumbwa lakini linakuona, lakini lile ndani ujue kama linaona ama halioni. Maana yake unaweza ukawa na mtu hapa, yani mnazungumza vizuri, hata anaweza akakusema maneno mazuri tu, lakini akija upande mwingine ndo amekuua. Sasa ndo maana yake. So maisha tujue kama unaweza ukapendwa hapa, lakini kule unaweza kuwa upendwi. Mtu anaweza akaongea na yeye vizuri, lakini kumbe ndo mtu anayekuua. So sometimes we live in that life, tunaishi maisha hayo. Maanake mtu wewe unajua tu mkweli ndo ule anakusema wakati haupo, anakusema vizuri wakati haupo, ndo mtu sahihi wakati haupo.
Yule ndio mtu sahihi anayekusema vizuri wakati haupo,
Sio wakati muko pamoja.
mko pamoja. Ai bwana, hili fumbo lako ni zito. Kuna namna yoyote mashabiki wa Simba unajua bado wanakukumbuka, wanakumisi eh? Hata baada ya game ya Namungo unaona walivyokushangilia eh?
Najua yani ukiishi sehemu vizuri na ukiondoka vizuri, sio kwamba mpira sio wa adui, ni undugu.
Hebu
Mnakutana na watu, unafanya yani kila sehemu unajenga undugu, unajenga familia. So ukitoka sio kusema hao unaachana nao ni Ni maadui, hapana. Ukitoka vizuri lazima watu wanawakumbuka, kama wanakumbuka kwa vitu vitendo vile ulifanya vizuri. So wanakuheshimu, lazima nao uheshimu. Wakikuhitaji au kuwasalimia, unaenda unawasalimia, ni kama mali wana upendo. Ndio maana kitu kimoja napendaga Tanzania kwamba Watanzania wana upendo fulani wenye hawezi ukajizuia wewe mwenyewe, yani utakuwa na furaha ya kusema kumbe naishi sehemu yenye nchi iko na amani.
Kuna namna una miss maisha ya Simba, unatamani ungekuwepo mpaka leo?
Kila mtu anakuaga mwanzo na mwisho. Unaweza ukapenda kitu lakini jua tu kitaisha. Unaweza ukawa na pesa leo lakini ukiziweka, usema uziweke upige picha nazo, hautazitumia chochote. Ukizitumia zitaisha lakini utapata zingine. Yaani ukiwa sehemu unafurahia, kuna wakati unaenda sehemu nyingine unajenga maisha mengine na unafurahia. So sehemu yote unaweza kuwa na furaha na unaweza ukasikia kama unapamisi, lakini kuna sehemu nyingine utakuwa na furaha na napo utapamisi. Tukisema tunamisi, tuna sehemu nyingine nyingi sana. Kwa sababu nishapita sehemu nyingi, nishapita South Africa, nishapita Tunisia, nishapita Ulaya. Sasa hizo zote nazimisi kwa sababu nina marafiki huko tulikuwa tushajiweka kama wandugu. So lazima umisi hao watu wote sehemu zote ulizopita.
Sehemu gani ambayo I don't know, yani sehemu gani ambayo ulifurahi sana kila ukikumbuka unakumbuka upendo wao sana?
Nikisema sehemu yote yenye nafurahi sana, nikisema ninaweza sema nyumbani. Kwa sababu utatembea popote lakini nyumbani ni nyumbani. Lazima ufurahie nyumbani. Hata ukienda wapi utamisi nyumbani. Ndio maana nakwambia hamna sehemu inayozidi nyumbani. Popote. Kwa sababu upo nyumbani ndio ulijenga hayo maisha na tumo na unatoka nje. Haujaanza tu nje tu bila kuanzia pale nyumbani. Kila kitu ndo wanasema charity begins at home. Vile unavyoanza nyumbani ndo natuma unaonekana nje.
Ukiachana na Meddie Kagere kwenye ligi kuu ya NBC, mshambuliaji Meddie Kagere, mshambuliaji gani ambaye wewe unamkubali sana kwenye ligi yetu?
Mimi nakubali washambuliaji wote. Ashakuwa kama anajua kazi yake ni nini. Kwa sababu kuwa mshambuliaji sio kazi rahisi. Yaani yote ukishaweka boli nyavuni nakubali, kwa sababu sio rahisi sana. Kutimiza hayo majukumu hayo sio rahisi.
Meddie, mimi nikushukuru sana.
Na asante sana.